Mzee Kikoti,
Ah, Messenger.
uhuru huisha baada ya utambuzi, na baada ya kutambua kuwa uhuru si maamuzi.
Amani iwe juu yako Messenger.
Kwa nini unashindwa kutimiza oda ya Mungu wako na hali ya kuwa ulihitaji pesa ya haraka? Mzee Kikoti, ulichagua maisha ya kifo ili upate furaha. Ulichagua damu kumwaga za watu ili upate pesa. Nafurahi Mungu wangu anavyokunywa damu kwa watu waliowachagua, kuwapa utajiri na furaha ya muda mfupi hapa duniani, ikiwemo wewe Mzee Kikoti. Kwa nini unachelewesha hoda? Mzee Kikoti, hiyo kazi nitaifanya mimi. Ukiwa polini na uwindi, jua unawindwa. I have good day. Mkolea, ukijitazama kwenye kioo ukachukia unachokiona, utakilaumu kioo au utafurahia kujisoma?
Kama una lengo la kutaka kujenga, kuna sababu gani ya kuzunguka mbuyu? Hebu funguka.
Ilikuwa ni oda ya muda mrefu mno. Damu ya Kunambi kwa nini iko hai?
Messenger, kama niliweza kumtoa kafara baba yake na Kunambi, haka kasisimizi kadogodogo kalikobaki sio issue. Dakika moja tu. Kamwambie Grandmaster asiofu kwenye hilo.
Kikoti, ulihitaji pesa ya haraka. Ulikuwa na shauku ya mafanikio. Ulitaka kutanua kila mahala na jina lako liwe kubwa. Vyote umepatiwa. Kwa nini unashindwa kutii amri ya Mungu wako? Iliandikwa na ukakubali. Mungu wako anapokunywa damu, basi utajiri wako unaongezeka. Anachagua mtu anayemhitaji. Kwa nini unashindwa kumpeleka Epi? Kazi yako nitaifanya mimi. I have good day.
Pole sana ndugu yangu. Ingawa pole yangu si tiba ya maumivu uliyokuwa nayo hivi sasa, lakini naamini kwa kafara ya Happy maisha yataongezeka maradufu. Upande mmoja utatoa machozi, lakini upande mmoja utafurahi.
Asante sana. Lakini kuna kitu mimi kimenishangaza sana na sijaelewa kwa nini. Kwani wewe unamfahamu Kunambi?
Kunambi ninayemfahamu sio Kunambi huyo, bali ni baba yake na Kunambi huyo. Ni stori ndefu sana, na hata kwenye hiki chama ambacho umejiunga, kabla mimi kujiunga nilikuwa pamoja na baba yake na Kunambi. Kifupi ni kwamba ni mtu nayemfahamu sana sana sana, lakini sio kitu kwa sasa, kwa sababu tayari ni marehemu, na kwa mustakabali huu hata na huyu anatakiwa kuwa marehemu pia, maana damu ya Kunambi haitakiwi kubaki kwenye mgongo wa dunia.
Sawa, nimekuelewa, lakini kumtoa binti yangu inaniuma sana.
Mzee Kikoti, wahenga wanasema mtu mzima dawa. Hakuna ugonjwa unaotibika kwa utu uzima, bali ni matendo ya mtu mzima ndiyo yanayotibu baadhi ya majeraha na matatizo ya kimaisha. Maana yake ni kwamba mtaka cha uvunguni sharti uiname. Maumivu ya leo ndiyo furaha ya kesho. Mzee Kikoti, ondoa hofu kabisa. Pia hongera kwa kuvuka huu mkondo, maana ulikuwa mtihani mzito sana kwako na ungepoteza maisha yako kama sikumtoa kafara binti yako. Kwa hiyo hongera sana.
Ehe, afadhali nimekuona. Wanawake wabaya nyinyi. Haya, mlikuwa mnapata faida gani kumfanya mwenzenu vile?
Wewe mbona sikuelewi? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Usichokielewa kipi bwana wewe? Wewe hujui shoga yako amemfanya nini mwenzie?
Kafanya nini? Na wewe shoga yangu unamzungumza shoga gani?
Ni taarifa huna au unajizima data? Wewe hujui kama hapa mtaani kuna msiba?
Msiba? Wa nani?
Happy amefariki. Na inavyosemekana chanzo cha kifo ni shoga yako Amara. Upo bibi wewe?
Bibi wewe, naomba ututue. Wewe ulikuwepo alivyokuwa anamuua? Ulikuwepo? Na una ushahidi gani kama sisi tumemuua?
Happy amefariki. Na kifo chake ni cha utata. Yaani haiwezekani mtu haumwi kichwa, mgongo wala chochote aanguke tu ghafla afe. Shoga, mjipange. Tena mjipange vizuri, maana mtaa mzima unajua kama Happy alikuwa na ugomvi na Amara. Na chanzo alikuwa anamgombania Kunambi. Sasa basi, msiue watu kwa sababu ya wanaume.
Unanipotezea muda tu. Kwani wasiokujua kama wewe ni mbea hapa mtaani nani? Nyo. Kwenda.
Habari ndo hiyo. Hapo kwingine utajaza mwenyewe. Kama ulikuwa hujui ndo nishakupa taarifa hiyo. Tapambana na hali zenu. Mambo vipi?
Ah, safi. Nani?
Karen bwana.
Ah, Karen dada mzuri. Niambie Karen.
Safi. Mbona sijakuona msibani?
Msibani, msiba nani tena?
Hii nayo maajabu. Kwa ina maana wewe Mtu mpenzi wako na hujui kama amefariki.
Mpenzi? Mpenzi gani ambaye kafariki?
Kumbe unao wengi. Namuongelea Happy.
Wewe, hebu acha masiara bwana Kale. Kanitambua mimi naye tunaheshimiana eh? Hatujakuwa na utani hata siku moja. Utani wa kujinga sitaki kusikia. Mimi mpenzi wangu ni mzima tena wa afya. Ananipenda na mpenda pia, tafadhali. Utani wako wa kujinga naomba utoe. Acha masiara na kifo. Acha kabisa. Tutakosana sasa hivi. Naomba usizungumzie. Usiniambie hivyo bwana. Utani huo sipendi na sitaki. Sitaki kabisa. Sitaki kabisa, kabisa sitaki.
Sijawahi kuwa na utani na wewe na siwezi kuwa na utani na wewe kwenye masuala kama haya. Happy amefariki. Na kifo chake amekufa ghafla tu kwa kuanguka.
Hapana. Happy wangu mimi. Na kama kweli atakuwa Amara. Atakuwa Amara. Amara atalipa kweli kama akafanya kweli. Amara atalipa. Atalipa Amara. Hapana.
Wewe kipofu, umekuja kufanya nini hapa? Kwa hiyo unataka kunisababishia matatizo hali ya kuwa hapa ndani kuna matatizo. Sasa nisikilize kwa makini, naomba uondoke, isije ukaniharibia ugali wangu. Unaona hiki kibarua hiki? Wazazi wangu na wadogo zangu wote wananitegemea mimi kupitia hiki kibarua. Nakuomba uondoke.
Samahani. Samahani sana. Nimeshindwa. Nimeshindwa kuvumilia hii hali. Moyo wangu, akili yangu vyote vipo sawa. Nimeamua kuja mwenyewe ili mradi kupata uhakika kwa Happy wangu. Ni kweli Happy amefariki? Usinifiche tafadhali, niambie. Niambie.
Happy amekufa. Na tena amekufa ghafla. Na kifo chake kinamchanganya zaidi baba yake. Kwa hiyo amepagawa na ni mkali na alishatoa tangazo kuwa hapa uhitajiki. Kwa hiyo nakuomba utoke. Sije ukanisababishia matatizo. Kwa sababu hapa ndani kuna matatizo na wewe mwenyewe matatizo kwangu. Yaani nimeambiwa sio muhimu kulinda vitu vya ndani, lakini jambo la muhimu wewe usiwepo hapa. Kwa amani tu, kwa amani nakuomba uondoke. Natarajia umenielewa. Sio nikakukuta tena hapa. Toka.
Uniacha nani Happy? Ulisema utakuwa na mimi milele mamangu. Ulisema utakuwa na mimi.
Mwacheni, msifanye hivyo.
Nisikilize mjinga wewe. Unapata ujasiri gani wa kuja kusema na mtoto mzuri kama huyo?
Mwacheni, nitawapa chochote mnachotaka, msifanye hivyo.
Hapana, Epi hapana. Epi, siwezi mimi, siwezi Epi, siwezi mimi kuishi bila wewe, siwezi mama yangu, siwezi mimi. Uniambia kuwa mimi na wewe basi. Usema mimi mpaka mimi na wewe.
Hello Grandmaster.
Unajua wewe Haisam, unanifurahisha sana.
Nashukuru Grandmaster.
Nitakupa ukuu katika falme zangu.
Asante Grandmaster.
Kuna zawadi nitakuandalia, nafikiri itakufaa sana kijana wangu Haisam.
Nitakuwa mtiifu kwenye kiti chako cha mamlaka na sitavunja sheria yoyote ulioniambia niifanye. Nitakuabudu na kukutukuza. Wewe ndio Mungu wangu.
Nakupa kazi hii, kazi kwako itakuwa rahisi sana.
Nitaifanya my lord. Utukuzwe Mungu wangu. Kave,
Naam, Messenger.
hii ni oda kutoka kwa my lord. Anahitajika Kunambi apatikane kwa haraka. Hivyo basi, popote unapoishi, popote unapokaa, hakikisha unamfikiria Kunambi. Ni oda kutoka kwa my lord, anahitajika Kunambi kwa haraka. Unaweza ukaenda.
Sawa Messenger.